Wote tukishirikiana kama wapwani kwanza, tumpe gari Salim Mvurya atakalotembea nalo, akifika mezani anafunguliwa mlango aingie aweze kupeleka sauti ya mpwani. Na ni chama cha kisiasa cha kipwani. Ni lazima sisi wapwani kwanza tujipange. Watu wamejipanga, sisi pia tunajipanga, Your Excellency. Na Mvurya huyu tunajua ya kwamba chama kimoja hakiundi serikali, na tuliyoyaona kwa ODM kubebwa kama maembe ndani ya pakacha moja tulitosheka. Tuliyoyaona ndani ya Jubilee kuvunja vyama vyote kuja pamoja, leo imesambaratika. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba kama wapwani, na mimi nataka tusukume hili jambo kwa pamoja, ya kwamba sisi wote tusukume gurudumu tukiongozwa na Mheshimiwa Mvurya. Walikuja Kwale, Your Excellency, wakakutaka wewe naibu wa rais, wakisahau kwamba wewe ni naibu wa rais katika nchi yetu ya Kenya, na wewe siye watu wa pwani. Siasa za ubepari, siasa za kifua na majigambo, siasa za kujifanya wewe ndio wewe, watu wa pwani hatununui, zimepitwa na wakati. Nataka nimwambie sisi watu wa pwani hatutauziwa uoga, kwa sababu kile tulichojua ni kimoja tu, ya kwamba Ali Hassan Joho hana plani yoyote katika akili yake, ni majigambo na kiburi na majivuno. Kama Ruto hakuja tu, na sisi tulimtifua kivumbi. Angekuja Ruto ingekuwaje? Juzi nilimsikia katika interview na Citizen akisema ya kwamba yeye anaenda kusimama kiti sasa cha ubunge, eti awe sijui deputy prime minister. Nataka mumsikize Ruto kama akisimama atasema yeye anaenda kusimama kiti cha ubunge wa huko Sugoi. Analake jambo yule wa pwani. Nataka niwaambie yule bwana hana lake jambo. Alimwambia Ruto aje amwangalie kama yeye ni mwanamume ameumbwa vipi. Mimi mwenyewe Excellency, mwimbaji mmoja akaimba, penzi likisha bado mazoea. Na mimi nataka nikutume Your Excellency, maana umekaa hapa, ya kwamba ikiwa kweli mapenzi yameisha huko kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, mazoea bado yapo. Nenda kamwambie Aisha Jumwa kwa niaba ya hustlers wote na wazazi wote wa Kenya hii, wanasema ya kwamba hatutaweza kukusamehe ikiwa tarehe 4 itafika watoto wetu warudi shule, ikiwa hakuna madarasa, hakuna mask, hakuna sanitizers, na nyinyi mmetoa pesa juzi 93 million ya verification of signatures, badala pesa zile zitumike mashule, hatutamsamehe. Ya kwamba sisi hatuko tayari kama taifa kuona watoto wetu wamerudi shule tarehe 4, alafu tumeanza kuokota maiti za watoto wetu kwa sababu la janga ya corona. BBI can wait. Mpelekee salamu hustlers wote, wazazi wote wa Kenya, badala ya kupoteza mabilioni ya pesa na maisha yetu. Juzi niliwaona hapa wamekuja watu wanasema hey, halo, wanasema ati Kura zilipigwa on a weekday ambayo ilikuwa ni Tuesday. Kule Kibra zilipigwa Jumamosi. Mbona sikumsikia Ali Hassan Joho akilalamika? Kinamnasa kikumnasa, anatapatapa hatapitapi, anshikwa anshikwa, toba anshikwa hasla.
Asante sana Mheshimiwa Aisha Jumwa, Mheshimiwa aliyekuwa seneta wa Kakamega, Mheshimiwa Boni Khalwale, karibu uongee na rafiki zako wa
Kampuni ya JKBRS International inayojihusisha na tiba za magonjwa mbalimbali kwa kutumia dawa za asili zitokanazo na mimea inakuletea dawa ya Mushana na Joy. Mushana ni dawa ya asili inayosaidia kutibu malaria kwa watu wa rika zote, na Joy ni dawa ya asili inayosaidia kurekebisha matatizo ya uzazi kwa wanawake kama kurekebisha homoni na kuondoa uvimbe katika via vya uzazi. Dawa hizi zimethibitishwa na Mamlaka ya Tiba Asili na Tiba Mbadala kuwa ni salama kwa matumizi ya binadamu. Dawa hizi zinapatikana nchi nzima. Fika ofisini kwetu Ubungo Plaza, ground floor, au piga simu nambari 0676352352 ama 0744111115.